Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Ni kama mahali imefika. Sasa ni kama nitakupeana. Juu umeniletea dawa. Kuna hata clip sasa inazunguka. Na hiyo Jose sijui kama nitakudefend this time round.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mr. OCS.
Okay. Sawa, nimeingia ground mahali si tutaongea. Aya, asante sana. Yes, habari yako?
Nzuri sana. Finally umeni meet.
Nimefika ground. Mko salama?
Tuko salama kabisa.
So
nilikungojea kutoka asubuhi hata nashindwa, kwani unajua ulikuwa umeniambia jana utafika.
Sasa nimekuwa na kazi hiyo siku yote, tumekuwa na shughuli ya emergency mahali.
Oh,
Sawa sawa. Hapa mko salama kabisa?
Tuko vizuri.
Okay.
Nashukuru sana.
Yeah, so hii boma na ni boma nzuri. So pale naona kuna pale ni kwa nani?
Hii boma yote CS inakuanga ya kuna mama fulani niliongea naye. Unajua wakati tunafanya fanya hizi mambo za zile video nilikuwa nakutumia. Kuna wakati mwingine unakuta nimepeleka mtu nimeenda kwa boma yake, kumekuwa na shida mingi. So wakati nilikuja hii maeneo ya Kikuyu, nikaongea na mama rafiki yangu. Huyo mama akanielekeza kwa huyo mama. Akaniambia tunaweza tumia hii nafasi kwa kukuwa tunafanya nini zetu. Hata most of the time utaona tumekaa hapa, tumekaa pale pia. Naona wakati mwingine tunakaa pande ile. Hata ile clip nilikutumia ya Jose wakiwa na mama Hannah, ilikuwa tu ya pia pale. So see, this is not a crime scene. But ni mahali ambapo mimi nafanyia kazi yangu kwa sasa.
Na kazi yako na nimeona hapa hivi. Unajua na kufollow.
Nilifurahi sana unajua kupata maofisa ambao wanafuata kazi yangu. Mimi nasemanga ni manze nashukuru Mungu.
Ingawa hatuna kazi nini time mingi ya kuwatch hizo, lakini nikipatanga time kidogo na huwa naangalia, huwa napitia pitia.
Yes, hata nilifurahi venye uliniambia unafuatilia. Na nikasema kwamba at least Mungu amenipatia maofisa ambao wanafuatilia.
Na ile kazi mnafanya kwa ground, acha nikwambie, mnatusaidia sana.
At least kugather evidence.
Mmetusaidia sana. Hata hiyo clip nimepata, kuna vile nafuatilia. Nafanya tu, najua hiyo kitu still under investigation, siwezi kurevealia sana.
Okay. Lakini ile mali nilikuwa nawaambia msikuwe na shida na hii place ati kuanza ku dig deep, kuanza kutafuta ati ni kama huku kuna makosa. Sababu mwenye alinipatia akiona kwake kunachunguzwa sana, unajua tena itakuwa shida. Kama hiyo clip nilikutumia, usichukulia kwa uzito, mimi nilicapture.
Na also hiyo clip ija enda kwingine sana.
Unajua hakuna haja nikudanganya Mr. OCS. Chenye mimi hufanya OCS Langat, kile mimi hufanya nikisha record mimi naeka kwa mtandao. Ndio watu waone ya kwamba venye mambo yalivyo.
So hiyo kitu tunachunguza na tutafikia ile mzizi ya hiyo kitu. Kuna ofisa wangu wa kuku anaitwa Jose.
Oh, Jose. Ako hapa hivi, alikuwa anaongea na simu ako.
Okay.
Ako hapa hivi.
Okay. So si wacha niongee naye.
Oh. Okay, sawa.
Wacha niongee naye.
Sawa.
Ah, yes. Jose. Habari yako?
Salama, salama.
Uko salama?
Uko salama?
Sawa sawa. Ah, kazi inaendelea namna gani Jose?
Kazi iko salama.
Okay.
Napambana.
Endelea salama. Sawa sawa. Na ile uchunguzi nilikutuma uangalie imefika wapi? Jose, tena umesahau ile kazi nilikupea ufanye Jose? Okay. Na nimesikia kuna suspect umeweka ndani. Ameandikisha statement?
Hiyo shaandikisha.
Okay. Na hiyo kesi yake imefika wapi?
Kesi yake inaendelea.
Ehe.
Na suspect bado tunangoja kuweka ndani.
Na naongelea ile kesi mama aliweka chumvi kwa injini ya gari. Eh.
Yeah.
Okay.
Mama atawekwa ndani hivi karibuni.
Ehe.
Kuna bado kwa watu hawajaweza kushika.
Okay.
Yeah.
Na Jose, mambo yako yaendi vizuri. Naona tukianza Jose tuangalie, najua Tunaambiana ukweli, si ndio? Kwenye visa mwenzangu. Jose, hii kazi unajua tumefanya kwa miaka mingi. Yeah? Na kazi ikiendelea hivi Jose, tungefanya vile unafanya Jose, hatungefika hivi. Sasa hata nashindwa hii rank kama hii yangu Jose, sasa hivi niseme nimeretire, utaichukua? Na hiyo mambo nafanya Jose. Kwanza Jose, hiyo pingu hata vile umeweka hiyo ni kutisha raia nini?
Hapana, ni mkubwa. Ni mkubwa, kuna watu tumeshika hapa hivyo.
Jose, Jose, kusema kweli nimesahau ile kazi ulikuja kufanya. Jose na
Sasa hii tumetoka kushika watu hapa hivi. Sasa ndio maana nimekuja hapa hivi. Hata sasa ndio nilikuwa naenda, bado kuna ingine tunaendea.
Kidogo tu Jose. Hello. Aye, uamune? Kimi ami komie kabisa. Amune ka? Okay. Yeah, school fees ko kaking'alal ak teacher. Ko kalenji miten aibu alipani. Yeah. Komami akoi weekend. Yeah, akoi weekend sanyo. Nyokeng'alal ng'alechondo. Mamiten ng'ala. Sawa sawa. Kimi well kabisa, kiboiboi boiboi chitugul en oli. Kibore ko kasit kityo, kazi ya kazi tu kidogo kidogo. Yani kiborchinigei. Kou nondo. Sawa sawa. Okay. Aya, kongoi. Sasa Jose, nilikuwa nakwambia kuna mahali mingi unafaa kuangalia sana. Jose, unajua wewe unakuanga mtu wangu.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Na unajua ile siri mingi kwako naijua kabisa. Ile mambo Jose, nikitoa hii simu tu nipige simu moja Jose, mambo yako sijui itakuwa Jose. Ni kama mahali imefika Jose, ni kama nitakupeana. Juu umenilet down. Kuna hata clip sasa inazunguka. Na hiyo Jose, sijui kama nitakudefend this time round.
Gani mkubwa?
Najua hata wewe hata una simu juu. Kazi yako Jose, unalewa, ukinunua simu leo, next week imevunjika. Juzi nikakupea ile mulika yangu kidogo, kaniambia sijui nimeacha wapi. Sasa kuna mambo mingi nakupita na kuna shida. Jose, kuja hapa. Nataka ndio nielezee. Nataka ujiangalie kitu. Nielezee ni nani huyu. Jose, this time round ya utatoroka. Angalia. Huyu ni nani Jose? Niambia. Huyu ni nani?
Mimi.
Ni wewe? Hii ni nini unafanya? Jose, hii kitu ndaambia nini my superiors?
Unajua hiyo bado tulikuwa hali ya kazi sasa.
Jose, huwa unajitetea lakini this time round hii ni ngumu. Hata nangoja tu simu, sijui kama nitapigiwa simu kutoka huko headquarters. Hata Jose, nitaambiana nini?
Hawezi shindwa wenye utasema unajua wewe ndio mkubwa sasa.
Yeah. Na unajua Jose, mkienda kuharibu kazi kwa hii ground, eh? Ah, unajua raia wanatuangalia. Siku hizi wako na simu. Ukifanya tu small mistake inaenda viral. Unajua kitu kama hiyo Jose? Hii mambo unafaa kuwa unaelewa. Naona kukiwa na hizi vitu siku hizi smartphone. Eh? Hii kitu inaweza kusaidia. Ofisa ukionekana ukifanya kitu nzuri inaweza kusaidia hata upewe promotion. Hii kitu pia kama unafanya kitu mbaya inaenda viral. Joseph, nini una expect? Na expect Jose nikuje nikwambie congratulations, nimechukua hongo. Hii pesa nimechukua ni pesa ngapi?
Ilikuwa kidogo hiyo.
Ni kidogo Jose. Unajua hata hiyo shilingi 20 ama hiyo shilingi 50, eh?
Hiyo siku ichukua hiyo.
Hiyo kitu itakukosti kazi yako. Uko na miaka ngapi Jose? Miaka 4. Miaka 4 Jose. Unataka hiyo kutupa kwa shimo hiyo miaka 4?
Hapana.
Sasa Jose, hii mambo ikienda hivi itabidi mtu umejitetea kwa kazi yako. Na Jose, tuko na watoto. Jose, uko na bibi?
Ndio.
Ameniambia juzi amejifungia, amejifungua.
Ndio.
Na ni kama hujali hao familia yako. Juu kama wewe ungekuwa mtu responsible Jose, haungefanya hii mambo. Haungefanya mtu mwenye analea watoto sahii, haungefanya juu unafanya kitu ukiwa cautious, ukijua hii kitu ikienda viral, watoto wataenda kula nini? Utarudi Jose ushago kulima.
Hapana mkubwa.
Yaani mambo mingi Jose, kuna mambo yako mingi nimefunika.
Naelewa, naelewa.
Juzi ukashika mtu wa boda boda. Wa pikipiki, si ndio? And then huyo mtu alikaa ndani more than 24 hours. Au kumpeleka kotini. Hiyo kesi ulikuwa nacho, au kumpeleka kotini. Ilibidi nimeongea na mama yake juu hiyo ingetuletea shida.
Unajua ni ile sasa unamwangalia.
Nimekutetea, lakini unaona sasa hii ya ground ni sasa. Hii imeenda viral. Sijui hata tutafanyaje. Na mambo ni mingi yako Jose. So kama sijui nikufanyie nini? Niambie juu nikipiga, nikimake just a call, Jose, utaenda nyumbani.
Ah, unajua na wewe mkubwa hawezi fika hapo hivyo unajua.
Eh? Sasa itabidi Jose, unajua nilikuwa nimekutrust.
Kosa ni kurudia. Kosa ni kurudia. Lakini hiyo itaonekana tena.
Hii Jose nilikuwa nimekupea crown. Uniangalie ni kama si uko eza si wewe ulikuwa lead investigator. Eh? Sasa inafaa kutafuta mtu mwingine.
Hapana mkubwa.
Hapana, mbona Jose? Mbona hapana? Mbona nisifanye hivyo? Tell me Jose, kitetee. Ni nini inaweza nifanya ndio nisikuweke chini? Eh? Nisikutoe kwa hiyo investigation.
Unaona kama hiyo kesi, hii kesi nitaiharakisha venye nitaweza na hautaona hiyo mambo tena.
Hii tayari imeenda viral, umechukua hongo Jose. Mambo yako kwa ground, Hata majirani ni kama wanapanga.
Sikuchukua mkubwa.
Unaona raia Jose? Wao wanatulinda, tunawalinda, wanatulinda.
Ndio.
Sasa wakishika matawi waende kwa barabara, waseme hii station wanachukua hongo. So kwa mtu mmoja station yote iende chini.
Hapana. Haitaenda hivyo.
Unaona hao maafisa wengine hao, hao wengine wako na familia. Eh? Hao watu wanalipa rent. Eh? Na hata wengi, hata some of them hata siwajui majina, lakini wewe ndo unamjua Jose. Na watu wataona kama ni mimi nakutumia. Watu wataona ni mimi nakutumia Jose. Juu uko close na mimi sana. Si ndio Jose? So fanya hivi. Baadaye sawa. Wacha tumalizane na huyu. Toka hivyo kidogo. Kaa kwa ile bench. Kaa kwa ile bench pale hivyo. Kaa kwa ile bench. Sasa naona watu wanatuangalia, si ndio? Wanaona hata maafisa wanajua you are my favorite. Eh? Sasa wataona ile mambo yote tunafanya kwa ground, hiyo ni mimi. Najua ni mimi nachafua jina.
Ndio.
Eh? Kabisa. So Jose, huwezi ni track, huwezi nipeleka univurute kwa ile shimo wewe unataka kuingia. Unajua ile kazi niko nacho. Mtoto ako first year. Jose, unajua hata mimi nilileta loan juzi. Eh? Na hii pesa yetu hii tunakula hii. Sasa hata loan nanipakisha kidogo sana. Sasa Jose, wewe mwenyewe hata hujaileta loan, familia yako ni kidogo. Nini unataka yenye upate Jose? Hiyo hongo unaendea kwa wanakijiji. Jose, unakunywa chang'aa. Hata ukae ofisa. Na kazi yako ilikuwa safi. Unajua ni hiyo pombe tu Jose inakuharibu.
Nitaacha hiyo.
Utaacha pombe Jose?
Nitaacha hiyo.
Wewe hata usiseme utaacha. Afadhali useme utapunguza.
Nitaacha.
Jose unaacha?
Nitaacha.
Kama hata ukipewa dawa umeze Jose, lazima ukunywe pombe.
Nitaacha.
Acha kidogo. Hello? Yes. Okay. Oh, mulimshika? Okay. Ya, naona ukipata na kesi kama hiyo. Hapana, ya chang'aa. Na make sure hiyo nini, hiyo exhibit kwe mweke vizuri. Ya exhibit mweke vizuri juu au maafisa wako sasa kama wameshika chang'aa lita 20 na mtu anaandikisha statement amekamatwa na lita 20, kesho kufika kotini exhibit iko ni lita 3. Okay. Yuko salama kabisa. Ya, inaendelea, hata ndio leo nimeenda ground.
Kuangalia mahali imefika. Au ulijionea? Hiyo clip imeniletea shida, hata ndio leo nimeamua tu kushuka hapa kwenda kuangalia ku confirm hiyo mambo. Lakini tumepatana na ule jamaa media. Sawa. Okay, ya nitaambia namba yako. Aya, asante. Jose.
Yes.
Kuna kitu hapa. Pingu unaweka aje Jose? Unaweka aje hii pingu? Sasa ukiweka hivi Jose, hivi ndio mlifunzwa. Hizo miezi zote 9. Jose, hebu weka pingu yako nini una. Unajua kuweka hapo ni kutishia raia.
Unajua ni ile nilikuwa naenda kushika watu.
Unashika watu Jose, pingu yako hata unaweza nyang'anywa na raia. Alafu Jose, kuna kitu. Kuna kitu. Yeah. Bastola yako. Nikiona kwa record ulikuwa jana saa 9 mchana.
Yeah.
And then 5:30 maafisa wengine walirudisha.
Yeah.
If I'm not wrong. Niliconfirm pale. Kwa amari bunduki yenye kuko ni sapa. Sasa nikajua tu hii moja hakuna ni ya Jose. Na najua siwezi kosea. Jose iko wapi?
Niko nao lakini najua sana nilikuwa kazi usiku na kuna vijana wanasumbua watu pale, unaona pale kwa bridge hapo chini. Na ndio maana unaona asubuhi kuna wawili tumeangusha.
So Jose unaniambia ulienda na bunduki vijana wakakunyang'anya bunduki.
Hapana.
Nauliza mbona bunduki iko kwa hamari?
Iko.
Kwa hamari?
Iko, niko nayo. Najua nimekuwa kazi usiku mkubwa.
Jose, unacheka bunduki kwa ama Jose umeanza kupeana bunduki nini?
Hapana.
Umepeana for haya Jose?
Nilikuwa hadi kazi usiku. Mimi nilikuwa usiku.
Ulikuwa usiku?
Yeah.
Jose ulikuwa kazi mchana, ulikuwa kazi usiku? Au Sapa walirudisha bunduki, bunduki moja iko kwa hamari.
Niingia saa 8.
Jose, hii mambo najua. Vile nilikuwa nakwambia. Tumetoka mbali na yeye.
Ndio.
Mimi najua your weakness. Nikitaka kuangusha Jose na kuangusha. Bunduki iko wapi?
Niko nayo.
Okay. Uko na bunduki? Sasa Jose, ngoja kidogo. Kuna kitu utanielezea hapa. Kidogo tu Jose. Jose, simama hapo.
Hello.
Hey, hello, habari yako?
Poa sana.
Unaongea na Ofisa Langat.
Yes.
Ya, uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko nyumbani? Unaweza patikana sahi kabisa agent na
Sawa basi acha nikuje.
Hebu chukua pikipiki. Ya, chukua hata kama hauna fare. Ya, tutakuja kulipa huku. Chukua na ukuje mbio kabisa. Aya, sawa sawa. Yes. Sasa uko na bibi?
Ndio.
Au kudanganya, si ndio?
Niko naye.
Okay. Sawa sawa. Tutajua sasa. Ile mambo yako itajulikana. Unajua ile mambo unafanya kwa kiza, eh? Ile wacha nikwambie kitu. Ile mambo unafanya kwa kiza itaonekana mchana. Na mimi nimekuambia kitu mara mingi na itaonekana mchana. So kuna kitu utanielezea tu. Usijali. Si tuko hapa na wewe?
Ndio.
Ama unataka kwenda?
Hapana.
Uende mahali, si ndio? Mimi leo na wewe hadi tujue.
Ndio.
The root of your problems. Okay? Yeah, tujue the root of your problems. You have to explain. Kuna vitu mingi. Sasa Jose, tukiandika hata list, sijui tutamaliza saa ngapi? Tuseme tuandike list sahi. Sijui tutamaliza saa ngapi?
Kwa nini mkubwa?
Yeah. Yeah. Mambo ni mingi. Sijui hii mambo yako.
Unajua kuna ingine ya ukweli na ingine ya
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.